The issue of term limit and all these others must go to referendum.
We don't want term limits.
Have a good morning.
And we have nothing more than that, is it?
We don't want.
Ahmed, thank you.
Kuna Mnandi amejitokeza ambaye anaitwa Cherargei. Amekuja kusema ya kwamba waongezewe. Yaani amekuja kuambia Wakenya ya kwamba yenye Ruto anafanya ni mzuri kabisa. Sasa aongezewe miaka mingine 2. Wewe ni pepo na ushindwa katika jina la Yesu. Wewe Cherargei, wewe mimi najua kwamba wewe ni shetani kabisa. Kusema kweli wewe sio mwanadamu. Kwa sababu kama hizi miaka 3 yenye Ruto amekaa pale, hata sisi wengine tunasema tu afadhali huyu mtu angetoka mapema. Ndio tupumue. Alafu sasa tena wewe na ujinga wako unakuja na unandi wako, umekunywa maziwa umelewa huko, unakuja unasema kwamba Ruto aongezewe miaka, ushindwe kabisa. Mimi nashangaa sana. Na sasa unasikia sasa hiyo direction mahali inaelekea sasa. Na kuna watu wengine ambao wako na akili mzuri ambao wako kwa tu tamu wanaunga Ruto mkono. Kusema kweli wapendwa, nyinyi ni kama mumegonjeka. Mumegonjeka. Kusema kweli mumegonjeka. Mumegonjeka. Nikianza na Mudavadi na Wetangula ambao wako ndani ya hiyo serikali. Mudavadi kama hii miaka itaongezewa, wewe utafikia siku gani ndio sasa ukae kwa kiti? Eh? Alafu wengine wanasema after Ruto ni Mudavadi, ni Mudavadi. Nyinyi mshindwe kabisa. Unasema Mudavadi, na sasa hii miaka ikiongezewa, hii miaka ujue ikiongezewa saa hii, hii yenye Ruto ameenda yote itafutilia mbali tena under fresh. Kama hamjui, si ndio? Kwani mnafikiri ni uongo? Wakiongeza saa hii, hii yenye ameongeza hii ameongeza 3, hii itaweka kando, Ruto anda fresh tena kwenda miaka 14. Mudavadi na Wetangula watakuwa wamezeeka. Alafu tena walio wengine ambao wanasema tu sisi tuvumilie, sisi tutapata, tutapata, tutapata. Wale wajinga wako hapa, wengine wananiangalia. Mimi nashangaa nyinyi mnaelekea wapi? Mnaelekea wapi?
Order, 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 order. Order, order, Ruto. Ruto, unasema ya kwamba ile njia ya watu wa Musalia Mudavadi na wako hapo wanakuangalia, if nani atakuchukua 7 years aongezwe 14, hakuna namba ya Mluya.
Hakuna namba ya Mluya.
Yes. So hii njia yako hii yenye unasema hii yako, namba ya Mluya iko wapi?
Namba ya Mluya. Namba ya Mluya ni kung'ang'ana saa hii tu kabla huyu mtu hajabadilisha hii katiba atolewe kwa kiti na tuweke hapo Mluya. Ama kama hata tutaweka Mluya pale, lakini tuweke mtu ambaye sisi tutakuwa nyuma yake ambaye ataenda na maagano yetu.
Sasa kuna shida gani huyu akiwa nyuma ya mtu mwingine mwenye anaenda na magano yao?
Huyu mwenye yako ni mkora. Bwana Spika, kwani wewe hujui?
Aendelea, malizia, malizia.
Basi
Namba 10 alikuwa nani?
wacha nimalize hii niende kwa ile ya Sakaja. Akiinuliwe mkono na Raila atafaulu.
Endelea, endelea, endelea.
Mimi kitu ambacho ningesema hiyo nayo nataka kuambia na muweke kwa roho zenu. Mahali Raila amewekea mkono wake kuna uzito. Kwa sababu Raila akikaa kwa kiti ana control Wajaluo kama remote. So anafinya tu hivi, anafinya tu hivi. So nyinyi nataka kuambia kwamba mpende msipende, Sakaja anakula mbili iwapo Raila Odinga atawekelea mkono wake pale. Na huyo sibahatishi. Na nimeangalia na macho ya kiroho nikaona huyo peke yake ndiye ataenda tamu mbili, lakini Ruto anaenda tamu moja. Mbarikiwe.